Ezekiel 37, Ezekiel 37. Mungu amenena nami kuanzia namba 11, na hili ni neno ambalo watu wengi mnalijua sana, wakati ambao mkono wa Bwana ulimuinua Ezekieli na ukampeleka kwenye uwanda, na Bible inasema huu uwanda ulikuwa umejaa mifupa, na inasemekana ya kwamba ilikuwa mifupa mikavu sana. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu akamuuliza Ezekiel kama Ezekieli, hii mifupa inaweza kuishi, naweza kuwa hai tena? Praise the name of the Lord. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba Ezekiel alipoiangalia akasema ya kwamba mimi Mungu naweza kuwa sitajua, lakini wewe Mungu ndiye unajua kama inaweza kuishi hai. Yaani imani ya Ezekieli ilikuwa imani ambayo alipoangalia yale mambo Mungu anamuuliza, akaona hapa tu ni mimi niondoke, Mungu asimame. Uria twiraga Ngai reke niĩ njagwo we wonekane. Ezekieli alifika mahali akaona ya kwamba ai, haya mambo Mungu unaniambia kwangu yanaweza kuwa mazito, kwangu naweza kuwa sijui kile kitaendelea, kwangu naweza kuona ya kwamba kama ni ngumu, but wacha niondoke nikuache wewe ufanye kazi. Na Ezekiel akaambiwa na Mungu ya kwamba nataka hii mifupa mikavu uanze kuitabiria, nataka hii mifupa mikavu uanze kuinenea, nataka hii mifupa mikavu uanze kuiombea, nataka hii mifupa mikavu uanze kuitolea sacrifice, nataka hii mifupa mikavu uanze kuiaminia. Ezekiel akaambiwa na Mungu ya kwamba hii mifupa mikavu, haya mambo unaona yakiwa magumu sana, nataka uanze kuinua imani yako ya kwamba haya mambo yatawezekana. Praise the name of the Lord. Asubuhi ya leo ninanena na mtu ambaye Mungu anamwambia ya kwamba inua imani yako, inua imani yako, endelea na maombi, inua imani yako, fanya mambo yale ambayo yanafaa kwako, toa sacrifice kwa sababu ya hilo jambo. Kuna watu Mungu anaambia wasimamishe labda watoe kitu fulani kwa ajili ya jambo ambalo wanahitaji. Hawa watu ni akina Ezekiel ambao wanaona hii jambo ai, kwangu ni zito sana, but God anasema Ezekiel, tabiria hiyo mifupa. Kaambiwa ita upepo. Na Bwana, neno linasema ya kwamba wakati Ezekiel alianza kutabiri, praise the name of the Lord, mifupa ikaanza kutafutana yenyewe. Sasa tuko verse 7, tuko 7, tumeenda tumetoka wapi? Ezekiel 37, sasa tuko 7. Mfupa ikaanza kutafutana yenyewe, mfupa ukatafuta ule mwingine, mfupa ukatafuta ule mwingine, na ikawa hii mifupa imerudiana, imekuwa skeleton. Ezekiel hakuwa anajua hii mifupa ni ya nini, lakini wakati mifupa ilianza kutafutana, ikaanza kurudiana, my God, Ezekiel akaona kumbe walikuwa ni watu, ilikuwa ni mifupa ya watu, na halikuwa kundi dogo, lilikuwa kundi kubwa sana. Father, I thank you. Inua mkono wako mmoja mbele za Bwana, sema Bwana Yesu, hata kama inaonekana haiwezekani, kwa ajili ya imani ambayo nimeinua, wacha dalili ikaanze kuonekana ya majibu ya maswali yangu, ya majibu ya maombi yangu. Hii mifupa mikavu ilipotafutana, ilijulikana walikuwa ni wanadamu, walikuwa wameuliwa kwenye huo uwanda. Baba, ninaomba mambo yale yamekaa kama mifupa, kitu ambacho hakieleweki, fanya kazi yako. Okay, jambo lingine tunaweza tukajifunza kwenye Ezekiel 37 ya kwamba mifupa hii wakati Wa hii church na mkono ulikuwa hapa, na pia kama ni kichwa labda, lakini Baba, Biblia inasema ya kwamba ilianza kutafutana. Praise the name of the Lord. Sikia hili neno la Bwana siku ya leo, maana ni neno la kinabii. Chochote ambacho kimesabaratika, chochote ambacho kimetawanyika, Mungu anaenda kukileta pamoja. Jamii ambayo imesabaratika, jamii ambayo haina umoja, Mungu anaenda kuipatia umoja. Watu ambao hawasikizani, Mungu anaenda kuwaleta pamoja. In the mighty name of Jesus. Kuna pesa Mungu anaenda kupeana this year, but haziko pamoja, ziko maeneo na maeneo, but nguvu za Mungu zitafanya kazi. Mungu atatengeneza njia kadhaa zako za kupata pesa. Kama vile hii mifupa haikuwa pamoja, ndivyo haujui vile kutatendeka. But nakutabiria siku ya leo, kama unaamini neno la kinabii ya kwamba kule kote pesa zako zimetawanyikia. Kwa nini ninasema pesa zako? Maana wakati Mungu alikuumba, aliumba bilioni zile ambazo zitakuwa ni zako. Wakati Mungu alikuumba, aliachilia zile milioni zote utatumia duniani. Kwa hivyo kuna pesa inaitangwa yako lakini haijakufikia. Kuna mali zinaitangwa zako lakini hazijakufikia. Kuna vitu zinaitangwa zako lakini hazijakufikia. Lakini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, the year 2023, ninatangaza vile mifupa ilitafutana, pesa hiyo ikakutafute, hiyo baraka ikutafute na ikuje na itue katika maisha yako. Dakika moja, ombea hilo neno, ombea kulingana na hilo neno. Mwambie Bwana, popote mali yangu iko, popote pesa zangu zipo, popote kumetawanyika kitu ambacho kinaitwa changu, my God. Ai, dakika moja kweli imeisha. Dakika moja kweli imeisha, my friend. Nimekuambia uombe kulingana na neno. Chochote chako kimetawanyika, si umepewa nafasi ya kumwambia Bwana sasa unahitaji hizo vitu zikuje pamoja. Labda ni familia yako imesabaratika, hamna moja katika familia, hamna ushirikiano wewe na watoto, hamna ushirikiano wewe na mume, hamna ushirikiano wewe na dada zako na ndugu zako. Kukosa ushirikiano ni kusema wewe labda uko kwa Mungu, wengine wamemkataa Mungu katika familia yako. Kukusanyika kwa mifupa ni kusema mutakuwa katika imani moja. Mungu atawaleta katika imani moja. Mungu atawaleta katika imani moja. Munaweza kuonekana kanisani pamoja nyote, kwa maana Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo. Mifupa. Father, we thank you. Father, we thank you. Ninashindwa kutoka hapa. Ninashindwa kutoka hapa pa mifupa mikavu. Kũrĩ indo ciaku ihurunjũkĩte, my friend. Jeremiah 31 and verse number 17 inasema ya kwamba watoto wako watakuja wakiwa wametoka kwenye nchi zile walitawanyikia. Hizo nchi zote Mungu ataingia huko, akiita kila kitu kinaitanishwa na wewe, akikileta katika maisha yako. Ninatangaza sasa njia ipatikane ya vitu zianze kuja katika maisha yako, baraka ianze kuja katika maisha yako, ushindi uanze kuja katika maisha yako, marafiki walio na faida waanze kukuja katika maisha yako. Kama mifupa ilitafuta, utatafutwa na ushindi wako, utatafutwa na afya yako. Father, I thank you. Wakati mwingine Mungu hunitumia mimi nashangaa, maana kile ninaona saa hii, hey, my God.
My son Boniface Makau, watanitafuta. Watanitafuta. This year utatafutwa. Na ili ujue vile ninakwambia, kuna watu wamebeba baraka zako, lakini wakikufikia watakwambia nilikuwa nimepotea, nilifika hapa nikaona kama sio hapa na nikapita. My God, nilikuwa ninaona kama sio wewe. Na watu wengine wamebeba vitu za maana sana. Mungu ananirudisha mpaka kwa wale wanaitwa wamajuzi, wale walienda kutafuta meli ndio wampatie vipawa. Kuna watu watakutafuta this year. Kuna watu watakutafuta this year.
Naiona neema ya Mungu juu yako, anakwenda kukuinua mbele ya adui zako. Naiona neema ya Mungu juu yako, anakwenda kukuinua mbele ya watesi wako. Waliokudharau, waliokucheka, aha, watakutafuta tu. Waliokudharau, waliokucheka, watakutafuta tu. Mungu amekufanya kuwa Daudi, umebeba majibu ya wengi, watakutafuta tu. Amekufanya baba, we ni Yusufu, msaada katika tabu, watakutafuta tu. Oh, siogope, siogope wapi leo, wewe watakutafuta tu.
Siogope tena.
Siogope, siogope, una nini leo? Wewe watakutafuta tu. Siku ikifika,
Watakutafuta my friend.
oh, watakutafuta. Machozi mengi,
Hawatapeana baraka yako hata wakipotea.
watakutafuta wewe, watakuangukia,
This year 2023.
watasema uwe juu yetu. Yeah. Watakutafuta, watakutafuta wewe.
Amen, amen, amen. Amen. Wacha isimamie hapo. Praise the name of the Lord. Kidogo tu inua mkono wako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, chochote kinaitanishwa na mimi, chochote kinaitanishwa na mimi, kiwe mbali ama karibu, naomba mwaka huu, naomba mwezi huu kianze kunitafuta na kije maishani mwangu. In Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri. Watakutafuta, zitakutafuta. Bwana apewe sifa. Na ninaamini kuna watu nimemalizana na wao, maana huo ndio ujumbe wao. Wacha twende sasa kwa hao wengine. Tumesema twende verse number 11. 11 nasema hivi: kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Praise the name of the Lord. Baada ya Ezekiel kuona hiyo mifupa mikavu na kuambiwa aitabirie, baadaye Mungu akamwambia kwamba Ezekiel, Hii mifupa yote inakushangaza. Hivi ndivyo maisha ya watu wangu yamekaa. Praise the name of the Lord. Hawa walikuwa ni watu ambao walikuwa hodari katika maisha. Lilikuwa ni jeshi kubwa. Walikuwa watu trained. Walikuwa watu ambao wamelipiwa gharama. Praise the name of the Lord. Maana kuwa mwanajeshi sio kawaida. Lakini Bible inasema walipoenda vitani wakauliwa. Walipoenda vitani vita ikawashinda. Walipoenda vitani maadui wakawa overpower. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu akamwambia hawa ndio watu. Hawa ndio watu. Lilikuwa ni jeshi la Mungu. Siku ya leo ninajua uko hapa. Shetani amekubomoa kila upande. Amegonga pande hii. Bible inasema ya kwamba hawa walikuwa ni watu. Lakini imagine, Biblia inasema ya kwamba hawakuwa na nyama. Nyama zilikuwa zimekuliwa zote zimeisha. Mifupa nayo ilikuwa imekuliwa yote ikaisha. Kwa hivyo ilikuwa imebaki mifupa, na tena hata hii mifupa, imagine, haiko pamoja. Kuna mtu anasikia sema amen. Praise the name of the Lord. Nyama zimeenda, mifupa, mishipa haipo. Tena Bible inasema ya kwamba, na unajua kama walikuwa ni watu, hata nguo walikuwa nazo. Badala nguo hakuna sasa, zimeshaondoka, zimeshaisha. Praise the name of the Lord. Niko hapa nikwambie, licha ya yote Mungu anakuwazia mema. Praise the name of the Lord. Na leo ninataka kutangaza ya kwamba kuna ufufuo. Ngai nĩegũkwambararia rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nyama ciaku icio irĩtwo nĩ thũ, Ngai nĩ aragũcokeria. Mĩkia yaku ĩyo ĩthũkangĩtio nĩ thũ, Ngai nĩ aragũcokeria. Praise the name of the Lord. Na hata mavazi yako Mungu anakurudishia. Unajua mavazi ni kusema glory. Amen. Mavazi ni kusema utukufu. Mungu anaenda kutufika utukufu tena. Mwathani arogocwo. Ngai, haleluya. Ugeukia mtu mwambie Mungu anakurudishia nyama zako. Praise the name of the Lord. Nyama zako ni nini? Ni zile vitu za muhimu sana ambazo shetani aliataki in your life. Bwana atukuzwe. Kĩrĩa gĩothe Ngai. Oh my God. Oh, mtu ainue mkono aseme hallelujah my God. Hallelujah my Father. Hallelujah my Jesus. Kuna mwimbaji aliimba akasema ya kwamba niwe nyama. Amen. Tena ũcio ũngĩ nyama nĩ iroka. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba leo, na usikie vizuri, kuna watu hata walinyang'anywa waume zao na shetani na wanadamu. No mwathani akiuga nyama ciaku nĩ iroka rĩ, Ngai nĩ aracokia unity yanyu. Ngai nĩ egũcokia ngwatanĩro thĩinĩ wa family. Ngai nĩ egũcokia wendo thĩinĩ wa family. Ngai nĩ egũtũma mahĩndĩ manyitane na nyama. Sema yes. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta Ngai angĩaria. No understand ũrĩa Ngai arauga. Na makĩria we ũmenye nyama ciaku nĩ ndũ. Hebu niulizie mwenzako, wewe ni wewe nyama ciaku, wewe unajua nyama zako ni nini? Praise the name of the Lord. Wengine nyama zao ni pesa ziliondoka katika maisha. Amen. Oh, nyama nĩ iroka. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba mifupa ikarudi kwa mishipa. Na mifupa pia haikuwa pamoja, ilikuwa imetawanyika. Andũ a Ngai, kĩrĩa gĩtũthĩnĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ indo citũ kũharagana.
Upepo wa kishetani ruo rwa ngoma rurunjĩte indo cia Ngai, cia andũ a Ngai, imetawanya. Kama ni watoto wametawanywa, hawako pamoja, baraka zao zimetawanyika. Basi siku ya leo ninatangaza ya kwamba umoja utapatikana na Mungu anaenda kubariki familia. Tunaenda kuwa pamoja mwaka huu. Hallelujah! Praise the name of the Lord. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekũheaga kiugo gĩkĩ rĩ, nilikuwa ninaenda hivi na nilifika hapa, Roho Bwana akaniimbia wimbo tuliimba zamani, tulikuwa tunaimba zamani. Taimajini, taimajini, taimajini ũrĩa gũkahana igũrũ. Kuna mtu alisikia wimbo kama huo? Amen. Wimbo huo tulikuwa tunauimba vile. Unajua watu wa zamani hawakuwa watu kama wa siku hizi wa praise and worship team. Maana watu wengi wa siku hizi praise and worship team ni kucheza, wanacheza na altar. They are joking. Hata wajui praise ni nini ama worship. Bwana asifiwe. Sisi tulikuwa tunaimba huo wimbo moja peke yake, Mungu anashuka. Praise the name of the Lord. Maana tulikuwa ukishika huo wimbo unaupeleka dakika kama 10. Ta imagine ukirwo ni waotana ĩ, ta imagine ũrĩa gũkahana igũrũ. Rĩu tukauga ta imagine, ta imagine ĩ. Nataka tushikane na wewe ndio tuimbe hiyo wimbo kidogo, alafu nirudi pale. Ai, kiarie hiyo tune si yangu, hiyo key si yangu, you know my key. Bwana asifiwe. Si mnasikia? Amen. Haya, ngoja nikuulize, kwa nini nimemwambia hivyo? Kama mimi ninacheza kwa wenye altar, siwezi jua mpaka tune yangu. Bwana asifiwe. But I know my taste, I know my tune. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siwezi nikapewa kile star, lakini unapata ya kwamba kama ni mwingine angeimba tu hivyo. Mwathani arogocwo. Lazima tujue ni nini tunafanya. Huo wimbo tulikuwa tunaupeleka, hata unaweza kosa kuimba wimbo mwingine. Lakini watu wa siku hizi, taimagine, mkienda kusema kuimagine tena amewaambia ambia Farao. Umetolewa kwa imagine naingia kwa Farao, kutoka kwa Farao unaingia ni my God. Praise the name of the Lord. Haya, tuimbe kidogo taimagine. Makofi kidogo kwa Yesu. Tusimame tuimbe kidogo. Taimagine, taimagine, taimagine ũrĩa gũkahana igũrũ. Taimagine, taimagine, taimagine ũrĩa gũkahana igũrũ. Ĩniĩ taimagine ũkĩrwo nĩ wahotana ĩ. Taimagine ũrĩa gũkahana igũrũ. Mwarĩ taimagine, taimagine, taimagine ũrĩa gũkahana igũrũ. Ĩniĩ taimagine ũkĩgirio maithori ĩ. Taimagine ũrĩa gũkahana igũrũ. Taimagine, taimagine, taimagine ũrĩa gũkahana igũrũ. Ĩniĩ taimagine ũgĩthaganwo nĩ araika ĩ. Taimagine ũrĩa gũkahana igũrũ. Ĩniĩ taimagine, taimagine, taimagine ũrĩa gũkahana igũrũ. Amen. Amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Tunaweza tukaketi. Mwathani arogocwo. Rĩu tũinagĩrwo rwĩmbo rũu ma ũgatwarwo. Amen. Atĩ ta imagine ndũkaigua ruo rĩngĩ. Mũno korwo uma mũrwaru ũkaigua Ngai. Praise the name of the Lord. Yani ulikuwa unapelekwa na huo wimbo, unapelekwa, unapelekwa mpaka hata kama huku unaruka unajipata. Amen. Unajua watu wa kiroho kwanza, watu wa kule kwetu ushago, hata wakianza kuruka wanaanza hivi. Unaona ameenda. Vile tu wimbo unaenda Ameenda, ameenda, ameenda. Bwana asifiwe. Na ameenda, unapata ameenda kabisa. Praise the name of the Lord. Sasa hivi ndivyo Mungu alikuwa ananiambia ya kwamba kutoka siku ya leo anza kuona hayo mambo yamekuwa mazito na magumu kwako yakiwa yamebadilika. Praise the name of the Lord. Na ndio maana Roho wa Bwana alikuwa ananiimbia wimbo huo ya kwamba haya yanaonekana kama hayawezekani, yatawezekana my sister, yatawezekana my brother. Amen. Bwana asifiwe. Hey, hebu geukia mwenzako muibie kidogo, ta imagine ũgĩtuĩka millionaire mwaka ũyũ. Ita imagine ũgĩtuĩka millionaire, ta imagine mwaka ũyũ wa 2023, ta imagine, ta imagine, ta imagine ũrĩa ũkaigua watuĩka ũguo. Hallelujah. Wo imagine ũrĩa ũgatuĩka wa ũrĩa gũkahana watuĩka ũguo. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ tũthiĩ rĩngĩ, nĩ tũmũinĩre rĩngĩ. Ta imagine ũgĩtuĩka millionaire, ta imagine ũrĩa gũkahana. Ta imagine, ta imagine, ta imagine ũrĩa ũkaigua watuĩka ũguo. Ta imagine ũgĩtuĩka millionaire, ta imagine ũrĩa gũkahana. Ta imagine, ta imagine, ta imagine ũrĩa shangwe na vigeregere. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nataka uimagine ya kwamba haya mambo yanakusumbua leo yakiwa yameisha, kutakuwa namna gani? My friend, God is coming kufanya haya mambo yote ambayo tunamwaminia. Praise the name of the Lord. Na yule Mungu alinituma kwako siku ya leo. Kuna siku ambayo Mungu alinitokea. Wale ambao wanajua my daughter Esther alizaliwa akiwa na problem pande hii. Amen. Uso wake pande hii ulikuwa umefula, hii nini ilikuwa juu sana, na alikuwa na shape nyingine ambayo hata ilikuwa inamhaibisha. Praise the name of the Lord. Na wakati mmoja Mungu akaniambia, ebu imagine your daughter akiwa amepona. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nika imagine, nikampiga picha na nikaiweka ili wakati atapona niwe ninaangalia picha na mwambia Mungu, surely Lord uliniambia. Bwana atukuzwe. My daughter Esther wakati alizaliwa hakuna mahali sijampeleka. Ameombewa na Bishop Muiro wakati alikuwa anafanya mkono hivi watu wanaaguka wote. Ameombewa na maboya, ameombewa na wachungaji. Bwana asifiwe. Irene sijui tumeomba naye miaka ngapi kwa ajili ya huyo mtoto, muda mrefu sana. Na kila wakati tukiomba Mungu anasema atamponya my daughter Esther. Wakati mmoja nikiwa kwenye mlima kule Katoloni, ndio Mungu aliniambia, imagine, Mama Carlos unakumbuka hiyo story ya Esther. Mungu akaniambia, anza kuimagine Esther akiwa amepona. Praise the name of the Lord. Hallelujah. This year nilikuwa nimeenda kwa mlima, Mungu akaninenea, akaniambia Esther atapona. Lakini Mungu akaniambia lakini atapitia kwenye mikono ya madaktari na kutakuwa na bill, lakini nitailipa ile kubwa, wewe utalipa kidogo sana. Umeigua? Sauti very clear. Esther alitoka shule akaja akasema ni mgonjwa, na alipopelekwa hospitali Kiambu wakasema apelekwe Kenyatta. Alipoenda Kenyatta ikasemekana lazima apigwe picha, akapigwa mapicha mingi clinic clinic na nini, akalazwa Kenyatta mara ya kwanza, akafanyiwa operation ya kwanza hapa hivi pakarekebishwa, akafanyiwa operation ya pili. Juzi, I think ni wiki iliyopita, tulikuwa na my son Steven.
Nikamwambia, ebu angalia Esther vile alivyo, maana shepu yake isharudi. Haleluya, Bwana asifiwe. Bill tulipoenda Kenyatta, bill ilikuwa kubwa, lakini kadi ya NHIF ikatulipia sisi, tulipa pesa kidogo sana. Vile Mungu alivyosema ndivyo ametenda. Haleluya! Hata wewe anza kuimagine hiyo shida ikiwa imeisha. Anza kuona Mungu akiwa ametenda. Anza kuona ukiwa na mapesa. Ita imagine gũgĩkwo hiki gwaku ĩ, imagine ũrĩa ũgakena mũthenya ũcio. Ta imagine, ta imagine, ta imagine. My God. Praise the name of the Lord. Hebu imagine hizi nyama zikiwa zimerudiana. Amen. Bwana asifiwe. Ati mzee anasema leo niko na testimony. Bwana atukuzwe. Ati muthee ndio arauga umuthi nĩ niĩ ndĩna ũira, ndĩrenda kũruta ũira wa ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Imagine hata si hata wewe utakaa chini kwanza usikie hiyo ũira, maana ni kitu ambayo huja. Hebu imagine my friend, haya mambo ninayaongea, hii mifupa inatafutana na nyama zitarudi pamoja. Haya mambo tunaona yakiwa mazito leo, aki mtayaangalia miezi inayokuja, mtasema shwari, kwenye ushirika wa Wednesday Mungu alisema na ametenda. Pe Yesu makofi mazuri. Amen. Ta imagine ukiigua gwaku gutikanyuo thigara rĩngĩ na njohi na whatever. Ta imagine andũ othe makiuga hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Niliamka siku moja after Mungu kumtendea my daughter hivyo, Mungu alimuinua sana kimaombi, kamfanya kuwa intercessor. Praise the name of the Lord. Na siku moja nikaamuka nikasikia watu wameomba. Nikasema haya, kwani tumekuwa na neighbor ameokoka? Bwana atukuzwe. Hii hata nikafurahi. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa mahali ni wewe peke yako unaombanga, lakini nikasikia sauti za watu wanaomba. Kumbe my daughter aliita kazini yake, anaitwa Sara. Alafu kwa wanakuanga na uva. Sasa wameweka music ya worship, alafu ni wao wanaomba. Bwana asifiwe. Nikasikia sauti kufungua mlango wa bedroom yangu, nikasikia sauti haiko kwa neighbor, iko kwa nyumba yangu. Praise the name of the Lord. Na ni wasichana, ni watoto wangu wanaomba wakiwa na kazini yao. Wameinua maombi, wameweka forum juu. Oh my God. Nikasema surely there is God in heaven. Hallelujah. Na wewe imagine. Hebu imagine. Praise the name of the Lord. Dada Irene, una imagine ukisikia mzee analibashaika na huko. Praise the name of the Lord. Inawezekana. Hebu mtu ainue mkono, sema inawezekana. Praise the name of the Lord. Inawezekana wewe upate Prado, wewe upate gari. Inawezekana maisha yabadilike. Inawezekana. Remember, kuna wakati Mungu alinitumia nikaomba na mtu tukamfungua vifungo. Alafu after kumfungua Mungu akambariki. Alipombariki na gari, ilikuwa ni gari, Mungu akampa gari, anakaa ghorofa ya juu. Sasa akanipigia simu usiku niende keshoe tuombee hiyo gari ndio aweze kwenda nayo kwa barabara, maana aliniambia, Pastor, kabla hujaiwekelea mikono siwezi enda na hiyo gari mahali. Mimi nikaja. Wakati nilikuja nikapiga kengele kwake. Amen. Ikalia, si yako kule juu. Sasa akashuka, amesahau hata aliniita, amesahau hata tunakuja. Aliporara alisahau hata alibarikiwa na gari. Bwana asifiwe. Sasa alipokuwa anashuka akaona gari ije, akastuka, akashindwa, Ngai, nani alikuja kunitembelea hiyo asubuhi na mapema? Sasa akiwa kwenye stairs ndio alikumbuka gari ni ya. Akinifungulia mlango alifungua akilia, Nikamuuliza ni nini? Amen. Akaniambia tiga tiga kuga ndũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo ona rĩ. Alipomaliza hiyo chorus, nikamwambia nini kinaendelea. Akaniambia hii machozi unaona nikilia ni vile nimestuka, maana nilikuwa nashangaa gari ni ya nani, kumbe ni yangu. Akaniambia nililala nikasahau. Bwana atukuzwe. Wĩ kĩrathimo Ngai ekũkũhe gĩkũmakie. Itakustua my friend. Hallelujah. Yani utalala lakini ukiamka uende hapo tena uangalie, hata uguze uangalie kama it is true. Praise the name of the Lord. Wengine itabidi muitishe statement tena uone kama hiyo pesa iko kwa akaunti yako. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ areka. Ngai nĩ areka. Ngai nĩ areka. Pe Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo Mungu akasema ya kwamba hii mifupa ni nyumba ya Israeli. Nyumba ya Israeli ni nani? Ni sisi. Mambo yale yote tunaona ya kwamba hayawezekani, leo tujue itawezekana. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ aratũcokeria kĩrĩa kĩairwo nĩ ngoma. Ngai nĩ aratũcokeria kĩrĩa kĩhurunjĩtwo. Ngai nĩ egũgĩcokanĩrĩria. Oya guoko uge, Mwathani cokanĩrĩria maũndũ makwa. Hata kama usikii Kiswahili Kikuyu vizuri, sema tu cokanĩrĩria. Nitakwambia hiyo ni kusema nini. Sema Mwathani cokanĩrĩria maũndũ makwa. Sema cokanĩrĩria. Sema tena cokanĩrĩria. Sema ya mwisho cokanĩrĩria. Pe Yesu shangwe na vigeregere. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Nataka nikwambie Mungu hajamalizana na wewe. Amen. Nyama zinaweza kuwa zimekuliwa, mifupa inaweza kuwa imeenda, mishipa tena inaweza kuwa haipo pamoja, no Ngai nĩ araruta wĩra. Amen. Na Ngai ekũruta mawĩra mana na wa gatano. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria wĩra ũrĩa Ngai ekũruta. Jambo la kwanza, Biblia inasema wakati Ezekiel alianza kutabiri, mifupa ikaanza kutafutana. Bwana atukuzwe. Hiyo ni kazi ya kwanza. Mifupa itaanza kutafutana. Bwana atukuzwe. Hii ni kusema nini? Hata kuna watu walikosana na waume zao na watarudiana. Unity ĩrĩa Ngai amũhete. Unaona wakati ulimkuwa unamuita labda sweetie. Amen. Ama ulikuwa unamuita my marenge, my nyanya, my Bwana asifiwe. Hallelujah. Mungu atarudisha. Amen. Na sisemi hivyo tu kwa wanaume na kwa wanawake, mambo yale yote ya muhimu kwako. Amen. Ndio inaitwa mifupa. Nĩmo mahĩndĩ. Maũndũ marĩa tondũ mahĩndĩ nĩmo marũgamagia mwĩrĩ. Mahĩndĩ ma mũndũ mangĩaga hinya, ta mũndũ angĩgĩa na arthritis ĩrĩe mahĩndĩ, nĩ kũremwo aremagwo nĩ kũrũgama na gũthiĩ. Kwa hivyo mambo yale yote ukufanya usimame na utembee, hayo ndio ninaita mifupa. Mungu anajadiliana na hayo mambo na yatatengeneza, yatakuwa sawa. Kama umejua mifupa yako sema amen. Mishipa, mishipa nayo ndio hupeleka damu. Amen. Mishipa. Na mishipa inakuwaga imeshikana na nyama, inakuwaga imeshikana na mifupa. Bwana atukuzwe. Haleluya. Mungu ataleta mishipa na ataleta nyama. Mishipa na nyama. Hii ni kusema ya kwamba kama uko na shida yeyote hata kwa mwili wako, Mungu ataondoa. Maana Mungu anashughulikia mifupa, anashughulikia nyama na anashughulikia mishipa. Bwana atukuzwe. Jambo lingine ni ya kwamba wakati Ezekiel alifanya hiyo kazi yote na mishipa sasa mifupa ikasimama, mishipa ikarudi, nyama zikarudi, haikuwa hai. Mungu akasema nini? Ya kwamba ita upepo. Bwana asifiwe. Ndio pumzi ya Mungu iingie. Pumzi ya nani? Ya Mungu iingie. Praise the name of the Lord.
Ũũ nĩ kuga atĩa? Ngai nĩ egũtũma andũ aitũ magĩe na hinya wa Ngai thĩinĩ wao. Praise the name of the Lord. Kwenye hizo nyama zao, kwenye hiyo mifupa yao, kwenye hiyo mishipa yao, kuna pumzi ya Mungu itaingia, na ndio maana mtawezana, kwa maana pumzi ya Mungu ikishaingia mtakuwa kitu kimoja. Ikahe mundu ndirarĩria uge ameni. Gĩa mũico nĩ gĩkĩ. Ũndũ wa mũico Ngai egwĩka, hizo nyama, Bwana asifiwe, sasa wamerudi kuwa watu, hawangeishi bila nguo. Bwana asifiwe. Na huko kulikuwa msituni, kulikuwa kichakani. Kuria Ngai arutire nguo, nĩ egũkũrutĩra nguo. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo hii kazi yote kutoka mwanzo mpaka mwisho ni Mungu atafanya. Praise the name of the Lord. Kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia. You are Alpha.
And Omega, we worship you alone. You are worthy to be praised.
You are worthy to You are Alpha.
And Omega, worship you alone.
We worship you alone.
You are worthy to be praised.
Paul naye anasema kazi aliyoianza Mungu yeye mwenyewe ataimalizia. Kuna kazi Mungu anafanya na ataimalizia. Praise the name of the Lord. Kuna uponyaji Mungu ameanza na atamalizia. Kuna change Mungu ameanza kuonyeshana na atamalizia. Kuna kitu Mungu ameanza kufanya na atamalizia. Wenye hilo neno waseme amina, waseme amen, waseme haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo mimi nimemaliza ile kazi Mungu alikuwa amenipatia leo. Inamisha uso wako ujiombee, na mimi niombee wale ambao wanatufuata tuweze kumaliza. Baba, ni asante. Wewe ni Mungu mkuu na mwaminifu Jehova. Kazi ambayo unaifanya ni ajabu, kazi ambayo unafanya Bwana si ya kawaida. Ninaomba katika jina la mwanao yeyote ambaye atafuata ujumbe huu, Baba wa mbinguni, mifupa, mishipa, nyama zikarudiane. Na wacha kuwe na uhusiano mkubwa sana katikati ya familia. Bwana wa mabwana, mambo ambayo yametawanyika, biashara ambazo hazieleweki zimetawanyika. Bwana, watoto ambao hawana umoja na wazazi, ninaomba wakapatane na wakawe kitu kimoja katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba wa mbinguni, kuna kazi kubwa iliyofanywa na shetani ya kutawanya na kuua, iliyofanywa na shetani, Bwana wa mabwana, lakini ulimwambia Ezekiel, hata kama ameua, hii mifupa inaweza ikaishi tena. Ninataka nitangaze siku ya leo, hata kama kuna kitu shetani ameua, hata kama kuna kitu shetani ameangamiza, hata kama kuna kitu ameharibu, Mungu anaenda kurejesha in the name of Jesus. Ana uwezo wa kufufua, ana uwezo wa kufufua. Katika kitabu cha John 5 and verse number 25 anasema ya kwamba kuna siku zitakuja ambayo walio kaburini wataisikia sauti yangu. Ninatangaza mchana wa leo, chochote kimekufa Mungu anaenda kukirejesha hai. Hiyo ndoa Mungu atairejesha hai. Hiyo imani Mungu atairejesha hai. Hicho kimeharibiwa Mungu anaenda kutengeneza tena. Asante Bwana wa majeshi. Thank you King of Glory. Thank you Jesus.